Bwana, mimi nimekuwa nikiona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasikitika sana. Mimi kidogo sioni ajabu kwa sababu mshabiki anakwenda uwanjani anataka kuona timu yake inashinda. Lakini kusikitika sana, wanaposikitika utafikiri labda Simba imefungwa ile mechi labda 3-0. Lakini ni mechi ambayo ukiona kwamba ilikuwa ni mechi ya kucheza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90. Na ndio maana kuna bao la dakika ya kwanza na kuna bao la dakika ya kasoro kufika 90. Unauona ni mpira mzuri, mpira wenye mvuto na uthibitisho wa ubora wa ligi yetu. Na nitaka nimwambie mtu, kama ukiona kuna watu walikuwa hawapendi kwenda viwanjani sasa hivi, mechi kama ile inawafanya watu sasa waanze tena kwenda viwanjani.
Watu wengi walijua mechi ilikuwa upande mmoja, mtu na tawi lake, kama ambavyo vinazungumzika mjini.
Tawi ni hisia, nairudia mara nyingi. Azam wamekuwa wana misimu. Msimu huu labda wanaweza kuwa wakafululiza misimu miwili mitatu wanamfunga sana Yanga. Hapo misimu miwili mitatu tena wanamfunga sana Simba. Kipindi wanamfunga Yanga utaona Simba wanalalamika. Kipindi wanamfunga sana Simba, Yanga wanalalamika. Imekuwa ni kawaida kabisa kwa Azam, lakini hakuna tawi, ni timu inayojitegemea, inajiamini, na ndio maana msimu huu imeifunga Yanga. Na mfano nilikuwa naangalia mashabiki wa Simba wanaosikitika kwa sababu hii ni dabi, imeshakuwa dabi kubwa ya Mzizima. Katika dabi, mechi mbili za dabi ya Mzizima, Simba tayari ameshachukua pointi 4 na Azam amechukua pointi 3. Maana yake Yanga kwenye dabi kama hii yeye tayari hana pointi. Kwa hiyo kama atajitahidi mechi inayokuja akishinda atafikisha pointi 3, lakini akipata sare atakuwa ameambulia pointi 1 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo ni mechi unayoona kama ni dabi ambayo ina kitu fulani. Lakini Azam ni timu ambayo inaleta kitu fulani kwenye ligi. Umeona hata Singida wamekuja, walikuwa wanataka kuonekana kama watakuwa kama Azam vile, wanakuja kuchukua nafasi ya Azam, lakini umeona sasa hivi jinsi ambavyo wamekuwa. Ni timu ambayo sio ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo hata hiyo consistency wanaoitengeneza Azam kuwepo washindani wakubwa wa Yanga na Simba si ndogo, inabidi tuwapongeze.
Maoni kwa Pilato Arajiga ambaye alipewa dakika za maana dakika 90. Ingawa kuna watu wengi wana kama wanalalamika vile hawajaridhishwa na performance ya Arajiga.
Arajiga mimi naona amefanya kazi yake vizuri, kama makosa ni machache sana, na nafikiri wanazungumzia kwenye issue ile ya natural positions, ndio mkono ulipokuwa, ambao inakuwa 50-50, refa anaweza akasema ni penalty au anaweza akasema sio. Kwa hiyo ukiachana na hiyo kwingine, sioni kwa nini Simba wanataka wamlaumu Arajiga, kwa sababu wapi kawazuia wasifunge, labda wapi karuhusu goli ambalo sio sahihi. Kwa hiyo hakuna hata sababu ya kulalamika sana. Ndio maana naona mimi kwa Simba hawapaswi kujipa pressure, na nafikiri pressure wanalinganisha na mechi iliyopita, kwa sababu wenzao wameshinda bao 5 kutoka kwa hawa ndugu zetu nani, Mashujaa.
Mashujaa.
Kwa hiyo hiyo inawafanya labda wapate pressure kubwa, lakini Mashujaa sio Azam, na wajue kwamba hivi leo wamepata sare na Azam, kesho Yanga atapata sare na timu nyingine. Mimi niliwaambia kwamba Simba atadondosha pointi na timu ambayo wewe haujui kabisa, Yanga atadondosha pointi na timu ambayo haujui kabisa.
Ndio.
Wakaenda kudondosha Simba pointi na Fountain Gate, Yanga wakadondosha pointi na JKT. Bado nakuambia tena leo kwa mara nyingine, Yanga na Simba watadondosha pointi, sio na wao. Maana nimesikia watu wanasema dabi hii sasa ndio inakwenda kuamua ubingwa. Dabi haiwezi kuamua ubingwa. Watadondosha tena pointi na watu wengine tena, sio Yanga dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Watakutana na mtu mwingine ambayo wewe umtarajii kabisa. Wasema wewe anakaribia kushuka Ken Gold ya maskini sijui nani wewe. Ta unashangaa pale mtu ndo anadondosha point na football ndio iko hivyo.
Hivi na kwa namna ambavyo performance ya refa Arajiga, unadhani anastahili sasa kupewa dabi? Kwa sababu dabi ya kwanza hii kama ya Mzizima, maanake amechezesha kwenye kiwango bora tofauti na waamuzi wengi sana.
Amecheza dabi mbili. Amechezesha dabi mbili.
Sasa mimi kiukweli labda mtaniona tofauti. Kwanza niseme Arajiga kwa bado ni mwamuzi kati ya waamuzi bora wa kwetu. Na nafikiri wanatubeba kwenye michuano ya kimataifa. Unapozungumzia dabi yoyote inapokuja, tayari Arajiga automatically anakuwa na nafasi ya kupewa hiyo dabi kutokana na ubora wake. Lakini mimi nataka kujiuliza sasa, ukiangalia Arajiga katingisha dabi ngapi?
Mbili.
Sasa haiwezekani ikawa tu dabi Arajiga, dabi Arajiga. Sijui kama nyinyi mnaona sawa, lakini kwa maana ya vigezo na viwango anavyo. Kwa maana yake sisi hatuna refa mwingine ambaye anachezesha dabi ni Arajiga tu. Kweli bahati mbaya sana alipewa Kayoko akalivurunda. Lakini sasa kuna wengine wapo, ndio unajua kuna waamuzi hao wanasema hawa timu fulani haiwataki, huyu timu fulani haimtaki. Maana tulikuwa tunaambiwa hata Simba hawamtaki nani Arajiga, lakini mechi zao kawachezesha, na nafikiri Simba amekuwa professional. Hatujawasikia wanalalamika. Mimi sijawasikia kama uongozi ukisema sisi hatumtaki Arajiga. Nafikiri inakuwa ni mashabiki na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna waamuzi wengine wazoefu na tunaamini wanaweza kaifanya kazi yao, wapewe hiyo dabi, tufanye Kutengeneza confidence na kupata uhakika wa waamuzi wetu wengine, kwa sababu mimi naamini wanaweza kuchezesha dabi bado wapo wengi. Yeah.
Baada ya mchezo kukuisha, kiwango cha Feisal kimekuwa bora, ametoa assist 11, lakini story kubwa Feisal alikuwa amevaa jezi ya Simba na akaenda kupiga selfie na mashabiki wa Simba. Hapa kuna namna watu wakaanza kujigawa.
Inajenga taswira gani bwana Jembe? Wewe una uzoefu mwandamizi.
Kwanza mimi niwaambie, unajua msema kweli kipenzi cha Mungu. Nilipomuona Feisal na ile jezi ya Simba, huyo jamaa kapendeza. Amependeza. Nimemwona kapendeza. Na kwa sababu nimeshazoea kumuona ana jezi ya njano na nyeusi, njano na kijani, afu baadaye ikawa nyeupe, blue ya Azam, gold ile.
Gold.
Lakini sijawahi kumuona kavaa jezi ya Simba. Hebu muona kavaa jezi ya Simba, sasa akapendeza. Na nafikiri kwa sababu ni tofauti. Lakini hakuna shida yoyote kwa sababu ile jezi amebadilishana mchezaji mwenzake. Inawezekana kuna wengine hapendi kukaa kifua wazi, hajazoea, kwa hiyo akataka kujistiri, akavaa ile jezi. Hakuna kinachokataliwa pale. Kwanza mechi imeishaisha na hakuna ubaya kwa sababu hakuna ugomvi wowote kati ya Simba na Azam au Simba na timu nyingine au Azam na timu nyingine, ni kitu cha kawaida. Lakini sio mara ya kwanza, ingawa naungana na hawa watu wanaosema mara nyingi mchezaji akivaa jezi ndio anaanza kuelekea. Maana imesha kutokea kina Mrisho Ngassa, si kwa kina nani, mtu alipovaa jezi ndio hadithi zikaendelea kule. Sasa sijajua exactly mtu akipiga ile jezi inampa confidence bana, labda pesa naye akiangalia zile picha zake, ah, pendeza kweli, si jezi la mnyama.
Indicators wanasema zile.
Kwa hiyo ajikuta ametumbukia ndani kule. Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi sikuona kama kuna kitu kibaya na ninaona ni jambo zuri tu kuonyesha kwamba mpira ni ushirikiano.
Wewe unatamani kumuona lakini akicheza na kama anafanikiwa kwenda labda Simba kwa namna ambavyo anacheza, performance ya Simba kiujumla, anaweza kwenda kuonyesha kitu kama ambavyo amefanya Young Africans, Azam.
Kwenda kupiga picha sasa.
Nafikiri ataweza kuonyesha kitu zaidi ya kile alichokionyesha Young Africans au Azam, kwa sababu unajua Simba na kimataifa ni timu ambayo wanajua wafanye nini, kama unavyozungumzia Al Ahly kwa Egypt, si ndio? Au unavyozungumzia mfano Mamelodi kwa South Africa, ni zile timu ambazo kwenye mataifa zinajua zifanye nini. Feisal kwa level yake aliyenayo nafikiri anatakiwa kucheza mechi nyingi za kimataifa, na anachokimiss Azam ni hicho alikipata kwa Yanga, lakini amekwenda Azam. Azam ilikuwa haina nafasi ya kucheza au kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama atakwenda Simba na Simba kwa sababu wana aim kufika mbali kimataifa, mimi naamini atafanya vizuri. Nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Finest, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji wazawa sasa hivi kwetu sisi hapa hatuna zaidi ya Feisal ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini timu ambayo amebakiza kwa hapa Tanzania kama atakuwa anataka kuendelea kucheza ni Simba, na akipata nafasi ya kuichezea itakuwa jambo zuri.
Kupiga selfie na mashabiki.
Jembe.
Jambo zuri kabisa la kuvutia, linaonyesha umoja na ushirikiano, linaonyesha upendo kwenye soka. Na nikafanya jambo zuri sana. Na nikukumbusha hata kuna kipindi fulani mechi moja ya Simba na Yanga, kama unakumbuka, kina Mkude walivaa jezi ya Yanga. Ndio maana nimekuambia sasa mtu akivaa unaanza kuona ndio kama vile vi indicator vya mtu labda anakaribia kwenda kule. Kina Yondani wakavaa jezi za Yanga pia. Kwa hiyo inatokeaga hivi vitu, lakini hata kipindi nilipomuona Mkude kipindi kile kavaa jezi ya Yanga, ikanishtua. Sasa Mkude kavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo utakuta zile picha unaziangalia. Sasa sisemi kama alipendeza, lakini alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo